Mtazamaji, familia ya Masanza ni kubwa sana, lakini miongoni mwa watu ambao katika shughuli za Mazaug hauwezi kuwakosa ni huyu hapa. Tutaweza kufahamu kutoka kwake anaitwa nani, lakini pia yeye ni nani, kwa nini anakuwa mara kwa mara na kuwepo katika shughuli hizi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Hussein Masanza. Kwa hiyo nikisema Hussein Masanza bila shaka swali lako nimeshalijibu hapo hapo, kwa nini nakuwepo kwenye shughuli za kina Masanza mara kwa mara. Lakini kikubwa tunashiriki kwa sababu ni masuala yetu.
Ndio.
Lakini pia tunashiriki kwa sababu ni masuala ya kijamii. Tunashiriki pia katika upande wa maandalizi kwa nafasi mbalimbali. Kwa mfano masuala yote ambayo yanahusiana na digital platforms, mimi ndio huwa naongoza. Kwa chochote ambacho kinatokea kwenye hizi warsha, hizi matukio, hizi events, mara nyingi ambazo zinavyoonekana kwenye mitandao, kwenye digital platform zote, mimi ndio huwa naongoza na kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, ili wale ambao wanafuatilia nje ya eneo wawe wanapata kinachotokea moja kwa moja, au kwa taarifa za baadaye, kama ni picha, kama ni nini, kila kitu yani ya.
Mwenendo wa Mazaug sasa unauonaje? Unasonga mbele, upo pale pale au unajivuta vuta bado?
Mazaug inakuwa kwa maana ya inakuwa kama taasisi, kwa sababu mwanzo ya tulivyoanza ilikuwa ni kikundi kidogo ambacho kilikuwa kinashiriki kusherehesha sherehe mbalimbali, harusi na kadhalika. Lakini sasa hivi tumeona imefikia hatua, okay, pamoja na kwamba nyuma ilikuwa ina rekodi kasida na kuweka katika mfumo wa album na kuziuza, lakini sasa hivi tumeona Mazaug imefikia hatua ya kuandaa warsha kubwa kama hizi ambazo zinatoa elimu sasa kwa umma, zinaalika viongozi, zinaalika watu wengi katika eneo moja, kwa maana ni hatua kubwa. Kwa mfano kama event ya mwaka huu ambao ni season ya 3 ya Mazaug Lunch Party, tumeona kwa ukumbi hapa sasa hata kiwango cha wahudhuriaji kimeongezeka mpaka hata ukumbi umekuwa mdogo. Sasa tunaona ni kwamba mwitiko umekuwa mkubwa, taasisi imekuwa inawafikia watu wengi na watu wengi wanatamani kushiriki. Kwa hiyo tunafikiria kadri tunavyoenda tuendelee kupanua wigo mpana ili kuweza kufanya makubwa zaidi na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, na mengine ambayo tutaendelea kufahamisha umma kadri ambapo tunaendelea.
Kwa mtazamo wako unahisi nini ambacho kiongezeke
Kwa upande wa
kwa upande wa uboreshaji labda ili kuifanya eventi iwe nzuri zaidi ya hii, nini ambacho kiongezeke?
sisi huwa tunashirikiana na wadau mbalimbali ambao wanaona umuhimu wa masuala haya. Kwa hiyo labda cha kuongeza ni wao kutia nguvu zaidi, kwa mfano wadhamini na nyie watu wa media. Tunashukuru sana Thamarat TV imekuwa siku zote tangu siku ya kwanza imekuwa ikisupport sana na imekuwepo. Kwa hiyo mkiongezeka na wadau wengine wa media mbalimbali, pamoja na ushirikiano wa wadhamini, wanaweza wakasababisha hili jambo likawa kubwa na likawafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo tunahitaji support yenu kama watu wa media, na pia tunahitaji support ya wadhamini kwa ajili ya kusupport hizi jitihada.
Kushukuru sana.